Bwana asifiwe sana. Kazi za aibu kiroho. Aibu inasababisha kukosa ujasiri mbele za Mungu. Aibu inafanya mtu kujificha mbele za Mungu, kama Adamu na Hawa walitenda dhambi. Mungu anashuka anamwita Adam, Adam uko wapi? Anakuta Adam amejificha. Kwa nini amejificha? Anasema niko uchi. Amejuaje yuko uchi? Ametenda dhambi. Akajaribu kukata majani ajifiche, akajaribu kumficha na mke wake, lakini haikumsaidia. Dawa ya aibu ni kuondolewa, sio kuifunika, sio kuificha, sio kujifungia ndani, ni kuondolewa. Na leo Bwana amenihakikishia kwamba kuna watu aibu zao za kiroho, za kimwili zinakwenda kuondolewa baada ya ibada hii. Utatoka ukimshangilia Bwana, moyo wako ukiwa mweupe kwamba aibu yangu imeondolewa na Bwana mwenyewe. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Kawaida, namna ya kuondoa aibu ambayo imekupata kawaida yake ni kuomba msamaha kwa mtu au jamii uliyokosea, kutoa fidia ya aibu uliyofanya kwa kulipa fidia au kupewa adhabu fulani. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, umeingiza ng'ombe zako kwenye shamba la mtu, ng'ombe zimekula mahindi ya mtu. Dawa sio kujificha, ni kwenda kuondoa ile aibu, ukalipa kitu fulani kinacholingana na uharibifu uliofanyika, aibu yako inakuwa imeondolewa. Bwana asifiwe sana. Namna ya kuondoa aibu kiroho: kutubu kwa Mungu na kudhamiria kutokurudia tena, kuazimia toka moyoni kumfuata Mungu kikamilifu, kukubali kusafishwa na damu ya Yesu. Aibu yako inafutwa tu kwa damu ya msalaba wa Yesu peke yake. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wewe ambaye umeokoka hauji kwangu kuungama. Bwana asifiwe. Una uwezo wa kwenda mbele za Mungu wewe mwenyewe ukamwambia Mungu ni rehemu, Mungu nisaidie, Mungu nisamehe. Na Mungu anakusamehe na kufuta ile dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tumeishi kwenye dini, tunajua tulikuwa tunaungama ungama mahali mahali, lakini bado tumerudia yale matendo ya kwanza kwa sababu tulikuwa hatujamwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Bwana wa msamaha anayefutia watu makosa yao yote. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe sana. Pasipo damu ya Yesu utatenda kosa ya kiroho, utapata aibu, utajificha, utakimbia, lakini bado aibu yako itakuwa imesimama. Ni mpaka utambue kwamba kuna damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika msalabani kwa ajili ya kuniosha, kunisafisha. Ndipo ukiuenea msalaba unatakaswa na unawekwa huru na unakuwa mwana wa Mungu. Hata watu wakikuhukumu kwa hayo mambo yaliyopita, wewe tayari umeshatengeneza na Mungu, hiyo isikutishe, endelea mbele. Mwimbaji akasema usinikumbushe, usinikumbushe. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wengine wamekaa na aibu zao mioyoni mwao, wameshindwa kumwendea Mungu, wanajihukumu. Aibu inamfanya anyong'onyee, aibu inamfanya akimbie, aibu inamfanya asifanye huduma. Lakini ukienda mbele za Bwana ukamwambia Bwana, niko mbele ya uso wako, mimi nimekutendea mabaya, nimekukosea ila hili, Bwana ni rehemu, damu yako initakase, damu yako inisafishe, damu yako initendee mema. Na kuambia utaondoka na aibu zote zimeondolewa na Yesu mwenyewe. Hata kama watakwambia wewe bado tunakufahamu, wewe unafanya ulikufanya hivi na hivi, mwambie usinikumbushe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unapokutana na changamoto yoyote, na kushauri usikimbilie kwa mchungaji wako, Usikimbilie kwa askofu wako, kimbia kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe. Kimbia kwenye madhabahu ya Bwana, shikamana na madhabahu ya Bwana, maana ndiye aliyekufia, ndiye aliyetoa uhai wake kwa ajili yako. Njoo madhabahuni peke yako hapa, siku ambayo hakuna watu. Kaa kwenye kona moja, kaa, shika madhabahu, mwambie Bwana, niko mbele zako, japo naonekana mimi ni mzima, ninayo aibu Bwana, wewe unanijua, niondolee hii aibu Bwana, nisamehe. Na Mungu wa Israeli atakusamehe. Bwana asifiwe sana. Ukipata aibu, kimbilia madhabahuni mwa Bwana. Bwana asifiwe sana.